Siku za karibuni, wakati tunaelekea kwenye mkutano mkuu wa tatu baada ya miaka 125 ya Injili ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, kumejitokeza mtu ama kikundi cha watu ambao wamekuwa wakiandika katika mitandao ya kijamii maneno yanayoashiria chuki na dhamira mbaya dhidi ya dayosisi na askofu, wasaidizi wake pamoja na halmashauri kuu ya dayosisi. Watu hawa wamekuwa wakimtukana baba askofu na kumtishia kwamba ajiuzulu, na pia wamekuwa wakitaka halmashauri kuu ijiuzulu. Watu hawa wamekuwa wakisambaza nyaraka hizi na maneno haya mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Watu hawa wamejitambulisha kama wanadayosisi, lakini ukweli ni kwamba ni wanadayosisi wasioitakia mema Dayosisi ya Kaskazini Mashariki ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, maana njia za kushughulikia malalamiko yanayohusu dayosisi, viongozi au halmashauri kuu ziko wazi katika katiba ya Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, lakini mitandao ya kijamii si sehemu ya njia hizo. Hivyo basi ni busara kutoa malalamiko kwa vyombo vilivyo na mamlaka ya kusikiliza na kutatua malalamiko. Tunatambua kwamba wengi wameguswa na kuumizwa na jambo hili. Tunapenda kuwapa pole na kuwatia moyo kwamba Kristo yu pamoja na kanisa lake. Tunawahimiza kuendelea kudumu katika msingi wa imani yetu, kumtanguliza Kristo katika kila hatua tunapoelekea mkutano mkuu wa tatu baada ya miaka 125 ya Injili. Tuendelee kudumu katika maombi na kunia mamoja katika Kristo. Mwisho, kwa moyo wa upendo tunawaonya mtu au kikundi hicho cha watu wanaosambaza nyaraka hizo waache mara moja.
Lakini mwisho wa yote tutampata mzuri tu, mzuri kabisa. Na siku baba askofu niliyempokea akasema tumpate mzuri kuliko mimi, na mimi ninasema nitajitahidi tumpate mzuri kuliko mimi, ili kazi hizi tuna, kama mnavyofahamu, tuna kazi kubwa sana katika dayosisi hii kuliko dayosisi nyingine zote. Tuna vituo vya huduma tunatunza watu kule Lutindi Mental Hospital, tunatunza watoto yatima, tunatunza. Anatakiwa askofu anayeingia kwenye dayosisi hii awe na moyo wa kuwapenda watu na kuwahudumia watu. Kwa hiyo tutahakikisha, na mimi kama askofu ambaye ninaondoka nitahakikisha kwamba askofu anayeingia anafaa kwa mambo haya. Sasa hilo najua kwamba si rahisi, kwa sababu kuna siku zote wale wazuri hawana fujo, lakini kuna wale wenye ambao wanataka lakini labda hawatachaguliwa, kwa hiyo wanaleta tabu. Kwa hiyo inawezekana ni kama tu kwenye politics nyingine, lakini nitajitahidi, na ndio maana nikasema nina nguvu, ni kesho kutwa tu, na tayari sharika zinaanza zitaleta majina ya wajumbe watakaowakilisha kule. Kwa hiyo ndugu zangu, hata ninyi tusaidieni waandishi wa habari kuhakikisha kwamba hamui sehemu ya kuvuruga mkutano mkuu ule, muwe ni sehemu ya kufanikisha, kwa sababu hapa katika mkoa wetu kanisa ni moja kati ya viungo katika jamii ambavyo vikikaa vizuri maendeleo ya mkoa yanapatikana. Tulizungumza haya zaidi ya miaka 15 iliyopita, na ndio maana tumeendelea hapa na kufikia hapo tulipo. Tuna mchango mkubwa kwa serikali, tuna mchango mkubwa kwa jamii. Tusaidieni kuwa sehemu ya kufanikisha hilo. Mungu atatupa askofu mzuri sana, Mungu atatupa msaidizi mzuri sana, Mungu atatupa halmashauri kuu nzuri sana, Mungu atatupa wakuu wa dinari wazuri sana, ili kazi nataka mimi niwe wa mwisho kupambana nalo. Si kwamba ni mara ya kwanza, mambo yanatokea kwenye maisha. Mambo hayo ukiwa kiongozi usipokubali kuingia kwenye misukosuko na kubebana, wewe sio kiongozi. Kwa hiyo nia yangu ya dhati na maombi yangu kwa Mungu, namwambia haya yanayotokea mimi niwe wa mwisho, lakini nipate nguvu za kuyahimili na kupambana nayo, nifanye mabadiliko makubwa wakati, yani kwamba uchaguzi wetu uwe ni uchaguzi wa mabadiliko. Nitatoka kama nilivyosema, nimeaga muda mrefu tu kwamba nastaafu, lakini nimewaahidi na wachungaji na halmashauri kuu kwamba kwa sababu ya hali hii nitakapotoka, kazi yangu moja kubwa ni kumlinda askofu anayeingia, kuhakikisha kwamba mambo haya kama yatamgusa. Mimi ni askofu mstaafu wakati huu, lakini ndugu zangu, nimefanya kazi miaka 20 ya uaskofu, miaka 30 na ya uchungaji. Nina uzoefu mkubwa na uzoefu hata wa kukutana na matatizo. Kwa hiyo kwa sababu atakuwa ni askofu mpya, Ninajua atahitaji msaada wangu kama Wakristo wengine wote na wanajamii wote ambavyo wangependa kuona kwamba taasisi zilizopo zinakuwa na utulivu. Kwa hiyo kwanza nitahakikisha kwamba kweli ninaweka mazingira ambayo yule atakayenipokea yuko salama. Sasa kwa mfano nilivyokuwa naambiwa kwamba staafu sijui fanya na sasa askofu hawezi kustaafu barabarani. Anastaafu kwa utaratibu mzuri tu. Kwa hiyo nitahakikisha, ni swali zuri sana. Kwa sababu nina nguvu hizi na ninafahamu kwamba hata hawa wanaofanya wanajua kwamba huyu bwana ana nguvu. Unajua vita dhidi ya corona ni vita vya kijamii, lazima tupigane kwa pamoja. Na ndugu zangu, ndio maana hata tuna sura hizo za kuvaa maski, ni kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja. Kwa hiyo sisi kwa kadiri serikali ilivyokuwa inatoa maelekezo, na sisi tumekuwa sehemu ya jamii kufanya vile. Lakini juzi juzi hapa tumesikia World Health Organization wakisema kwamba tujifunze sasa kuishi na kidudu hiki kirusi. Ni kweli hakitaondoka kesho au kesho kutwa, lakini mambo yale ambayo kitaalamu tumeambiwa kwamba ni muhimu kuyazingatia, kuweka nafasi, social distance, kunawa mikono mara kwa mara, kuvaa maski, haya mambo ni muhimu, lazima tutakwenda nayo na tutakwenda nayo kwa kipindi kirefu, na tukiacha hayo tutapoteza maisha ya watu wengi. Kwa hiyo ikiwa Shirika la Afya Duniani limekwisha zungumza kwamba huyu kirusi sio kwamba ataondoka kesho, tujifunze kuishi naye, lakini wakaweka na mkazo kwamba mambo yale ambayo ni muhimu kuzingatia ili kuepukana na maangamizi tuendelee kuyazingatia.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.